Watu watatu wanaweza kupitia hali inayofanana kwenye maisha, lakini kila mmoja akafikiria kwa namna yake tofauti. Kuna mmoja atafikiria hiyo hali anayoipitia ni tatizo, kuna mwingine atafikiria hiyo hali anayopitia ni changamoto, lakini kuna mwingine atachukulia na atafikiria hiyo hali anayopitia ni fursa ya kumtoa pale alipo kwenda sehemu nyingine ya juu zaidi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na kutimiza malengo yako, unapaswa ubadilishe namna unavyofikiri. Change your thinking if you want to change your living. Kwa maana hiyo, kama unataka kubadilisha namna unavyoishi, unapaswa ubadilishe namna unavyofikiri. Hakikisha unapokutana kikwazo chochote kwenye safari ya maisha yako, chukulia kama njia ya kwenda kuharakisha kasi ya mafanikio yako, badala ya kuchukulia kikwazo unachokutana nacho kama ukuta wa kwenda kukwamisha safari ya mafanikio yako. Kwa hiyo badilisha namna unavyofikiri. Badala ya kufikiri hutaweza, fikiria utaweza. Badala ya kufikiri hautafanikiwa, fikiria utafanikiwa. Badala ya kufikiri hutavuka, fikiria utavuka. Hakika utakwenda kutimiza malengo yako. Kwa hiyo kuanzia sasa, unapokutana na kikwazo cha aina yoyote, fikiria kama njia ya kwenda kuharakisha kasi ya mafanikio yako, badala ya kufikiria kama ukuta wa kwenda kukwamisha safari ya mafanikio yako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.